إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات الله وسلام الله وبركاته الله عليهم وعلى آله وصحبه وسلم وعلينا معهم وعلى جميع المسلمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli wa ba'du. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, leo tena ikiwa ni siku ya Ijumaa, siku ya kheri, siku tukufu, siku ya kumswalia sana mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, siku ya kusoma Suratul Kahfi, siku ya kuomba sana dua kwa Allah subhanahu wa ta'ala, siku ya kufanya kila mazuri. Ndugu zangu, leo tunapenda kukumbushana swala ambalo limepita usiku wa jana, nalo ni watu kusherehekea kuingia kwa mwaka wa 2021 ukiwa ni mwaka wa Kikristo. Ndugu zangu katika imani, Waislamu tumekuwa madhaifu na madhalili katika ulimwengu kutokana na kutokufahamu dini yetu, kutokana na kutokusoma, kutokana na kutokusomesha watoto wetu, kutokana na kurukia mambo ya wenzetu. Tumesahau kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ametuambia yoyote atakayejifananisha na kaumu basi yeye yuko pamoja na wao. Lakini pia tumesahau Allah subhanahu wa ta'ala pale alipotuambia walan tardha anka alyahuda wala nasara hatta tattabia millatahum, hawatokuwa radhi, hawatofurahi, hawatoridhika mpaka wahakikishe kwamba manasara pamoja na Mayahudi mumefuata mila zao. Na hii ndiyo iliyopo kwamba ikifika katika kipindi cha mwaka wa Kiislamu, hata utaona Waislamu hawafahamu kamwe, hawajui kamwe kwamba mwaka umebadilika. Lakini inapoingia miaka ya wenzetu tunakuwa tumesimama imara kusherehekea na kufanya mambo ambayo hatuyafahamu. Lakini pia katika jambo ambalo napenda tulifahamu na napenda tulitilie maanani na napenda tulizungumze, pamoja na kusherehekea kwetu huo mwaka, yatakiwa tufahamu ni kitu gani tunachokisherehekea. Umar bin Khattab ana maneno yake, anatuambia hasibu anfusakum kabla an tuhasabu, zihesabuni nafsi zenu kabla hamjahesabiwa. Kitendo cha kwamba mwaka wa 2020 umemalizika ukaingia wa 2021, kila mmoja katika sisi atakiwa jambo la kwanza afahamu kwamba kuna umri wa siku 365 zilizopungua katika maisha yake. Je, unasherehekea kifo chako? Mtu kusherehekea kugeuka kwa mwaka au mtu kusherehekea happy birthday, huku ni kusherehekea mauti, kwamba wewe sasa washerehekea kifo chako, kwamba sasa mimi kifo changu kimekaribia. Kila siku moja inayopita katika maisha yako hii hairudi. Muislamu alitakiwa usiku wa jana akae chini, alie, ajute, afanye tafakari, aone kwamba katika kipindi cha mwaka uliopita ni mema mangapi niliyafanya, maovu mangapi niliyafanya, mema yapi niliyakimbia, nianze vipi mwaka mwingine ili nijitayarishe kwa ajili ya safari ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa mtu alizaliwa akawa jana mwaka umegeuka, huyo mtu ameshaongeza siku katika maisha yake, ameshabadilisha. Ulikuwa na miaka 40 umeingia wa 41. Ulikuwa na miaka 30 umeingia wa 31. Ulikuwa na miaka 65 umeingia wa 66, na haitorudi. Kila siku moja tunayokwenda mbele umri unamalizika. Kila mmoja katika sisi ambaye anathamini nafsi yake, anajali kwamba sote tupo katika msafara wa kuelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ni lazima akae chini Ajiulize, mwaka wa 2020 nilitumia siku ngapi kwa ajili ya Allah? Nilitoa pesa ngapi kwa ajili ya Allah? Nilitumia muda gani kwa ajili ya kufunga kwa ajili ya Allah? Nilitoka kwenda wapi? Nilizuru makaburi mara ngapi? Nilitembelea wagonjwa sehemu ngapi? Hivi ndio vitu ambavyo Muislamu anatakiwa akae chini ajiulize, na kama hakuyafanya haya ajute. Luqmani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akitueleza katika Qur'an, alitueleza jinsi ambavyo alikuwa akimuhusia mwanawe, akamwambia mwanawe maneno mengi sana, la tushriku billah inna shirka la dhulmun adhim, usimshirikishe Mwenyezi Mungu, hakika ushirikina ni dhulma ambayo mtu anajifanyia nafsi yake. Lakini pia alimwambia maneno mengi, wala tamshi fil ardhi maraha, akamwambia usitembee duniani kwa maringo, akamwambia maneno mengi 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 mengi. Lakini mwisho wa maneno yake haya alimwambia neno moja kwamba dhalika min azmil umur, mambo haya yote mwanadamu anatakiwa ayaekee maazimio. Kwa hivyo ndugu zangu, nawahusia pamoja na kuihusia nafsi yangu, ili tuwe tumeingia huo mwaka mpya tunaotaka sisi kwa vizuri, ni lazima kila mmoja apange maazimio. Ambaye anaona kwamba miaka iliyopita hakuwahi kutoa hata siku yake moja kwa ajili ya Allah, apange kwamba mimi mwaka huu 2021 unaingia, japo siku moja, japo wiki moja, japo mwezi mmoja, japo whatever moja atakokuwa amejipangia, hata kama ni jisaa moja, hii mimi nitajitolea kwa ajili ya Allah. Nitakwenda nikawalinganie watu, nitatoka niende nikakae itikafu msikitini, nitafunga kwa ajili ya Allah, nitaswali sunna. Miaka iliyopita mimi nilikuwa siswali kablia na baadia, mwaka huu nitaanza kuswali kablia na baadia. Mimi nilikuwa sifungi Jumatatu na Alhamisi, nilikuwa sifungi bedha, basi mwaka huu mimi nitaanza kufunga Jumatatu na Alhamisi na bedha. Nilikuwa sijaenda hija, basi mwaka huu mimi nitakwenda hija. Nilikuwa sijaenda umra, mwaka huu basi mimi nitaenda umra. Haya ndiyo maazimio ambayo Muislamu aliyekuwa mkweli, anayejali, anayejua kwamba sisi tutakwenda mbele ya Allah, anatakiwa aazimie. Na hili ni wajibu kwa Muislamu, kwa sababu katika sifa za muumini ni yule ambaye alladhina yuminuna bilghaibi, ni mtu ambaye anaamini kwamba kiama kipo, kaburi lipo, adhabu ya kaburi ipo, kukutana na Mola wake ipo, kufanya makosa utalipwa na mifano ya haya. Sasa tujiandae. Ndipo Omar bin Khattab alipotuambia nini? Hasibu anfusakum kabla an tuhasabu, hesabu nafsi yako, tizama mwaka uliopita ulifanya nini na mwaka huu utafanya nini. Hapo ndipo utakuwa si kwa kurukaruka, si kwa kupiga mabaruti, si kwa kucheza barabarani, si kwa kupiga honi, si kwa kupiga hivi, utakuwa hukusherehekea mwaka mpya, bali umeyasherehekea mauti yako kwamba yamekusogelea. Ndugu zangu katika imani, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam naye amelitilia nguvu neno hilo pale alipotuambia alqayisu man dana nafsa, mtu mwerevu ni yule ambaye ameitayarisha nafsi yake kwa ajili ya kukutana na Mola wake, kwa ajili ya kesho yake. Si mtu ambaye atakuwa ni mjinga ambaye yeye amechukua hawaza moyo wake na nafsi yake akazipeleka vile anavyotaka yeye. Ndugu zangu, tubadilikeni. Ni lazima tujue kila mwaka unaotupita ni umri umetukatikia, hautorudi tena, ni mambo yanatupita, tunaenda makaburini, tunasogea mbele. Umri wetu tukiangalia tulikotoka na tunapokwenda, hakuna mtu ana nafasi wala ana uhakika hata ya kuongeza siku moja. Kwa nini tusherehekee mwaka mpya? Kwa nini sisi tukae tupige ngoma barabarani badala ya kusikitika kuona kwamba mwaka umenipita mimi sikuhiji, mwaka huu umenipita mimi sikuswali sunna, mwaka huu umenipita mimi sikutoka kwa ajili ya la ilaha illallah, mwaka huu mimi sikutoka nikafanya sadaka. Ndugu zangu, tuanze na malengo mapya. Tuanze mwaka huu mpya tukijiwekea dhamira kwamba mimi kila siku msikitini nitakwenda na shilingi 100, nitakwenda na 500, nitakwenda na 1000 kwa ajili mwaka huu niwe nimetoa sadaka nyingi, ili ujihesabu kwamba mwaka wa 2021 mimi nitatoa zaidi ya kiasi fulani. Mwaka huu jiwekee dhamira ya kufunga sana. Mwaka huu jiwekee dhamira ya kuishi na watoto wako vizuri. Mwaka huu jiwekee dhamira, weka dhamira nzuri, hapo utakuwa unasherehekea mwaka mpya kwa vizuri. Namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atusamehe makosa yetu tunayoyajua na tusiyoyajua tuliyoyafanya katika mwaka uliopita.
Ya siri na ya dhahiri, tuliyoyafanya mchana na usiku, tuliyoyafanya wazi na kujificha, yote wewe ndio unayeyafahamu, na kuomba Allah utusamehe. Ya Rabbi Mwenyezi Mungu tuongoze, ujalie mwaka huu unaoitwa mwaka mpya uwe mwaka mpya wa kheri, uwe mwaka mpya wa furaha, uwe mwaka mpya wa ibada, uwe mwaka mpya wa mshikamano, uwe mwaka mpya wa kujitolea nafsi zetu kwa ajili yako. Na kuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala usitufishe isipokuwa umeturidhia, utufishe katika Uislamu na utupe husnul khatima. Wazazi wetu waliokufa walio kwa makaburini, Allah wasamehe madhambi yao, waongezee mema yao, wape kila mazuri huko waliko, wape wake wazuri, wape nuru katika makaburi yao, wasogeze karibu na watu wema na maswahaba na mitume. Na sisi utakapotufisha, basi Mwenyezi Mungu tuweke karibu na watu wema, utuweke katika maeneo yaliyo mema, utupe maisha mazuri katika dunia, waongoze wazazi wetu, waongoze watoto wetu, waongoze ndugu zetu, waongoze majirani zetu, waongoze Waislamu wenzetu. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wassalamu alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.